Karibu mtazamaji Aggrey Media uweze kujipatia habari zako ambazo zinajiri kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo hii katika Aggrey Media usisahau kusubscribe, like na comment YouTube account yako ili kuweza kutuwezesha mimi na wewe kuweza kufanikisha akaunti yetu. Leo katika Aggrey Media nitakuwa na habari na mhusu Cristiano Ronaldo. Kuna makubwa sana ameweza kuyafanya katika mwaka huu, lakini klabu yake nini ambacho kimemwandalia? Basi kaa nami mwanzo hadi mwisho ili kuweza kujua nini ambacho kimemwandalia klabu yake Al Nassr. Kile ambacho kinaambiwa bwana, ukiona mtu anafanya mafanikio makubwa licha kwamba umri wake unaenda, basi mpe kile kitu ambacho anastahili na mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo baki nami mwanzo hadi mwisho niweze kusimulia nini ambacho kimejiri katika ukanda huo wa Uarabuni, lakini pia Cristiano dos Santos Ronaldo. Upande wa kabumbu natua pale katika klabu ya Al Nassr ya kule nchini Saudi Arabia, ambayo mchezaji Cristiano Ronaldo ambaye ni mchezaji wa pili wa dunia mwenye ukubwa kwelikweli hapo ulimwenguni, Cristiano Ronaldo ambaye mwishoni mwa msimu huu anamaliza mkataba wake wa kuweza kuendelea kuipigania Al Nassr katika kule nchini Saudi Arabia. Lakini klabu ya Al Nassr imepanga kuweza kumwongezea mkataba mwaka mmoja ambao atakuwa analipa kwa mwaka bilioni 554 kama ni ada ya kulipa mshahara wake Cristiano Ronaldo ambaye ameanza kulindima pale akiwa na miaka 2 sasa hivi sasa. Lakini Al Nassr wana mpango kuweza kumuongezea mkataba kwa kile ambacho anaona Ronaldo toka ametua katika klabu ya Al Nassr ameiwezesha klabu hiyo kuweza kujulikana, lakini pia kukua siku baada ya siku, japokuwa wamekuwa wamekosa nafasi ya kuweza kuchukua ubingwa, lakini Ronaldo anaipigania sana klabu ili kuweza kufikisha malengo yao ya kuwa mabingwa wa Saudi Pro League. Lakini Al Nassr wao wamepanga kuweza kumlipa mshahara huo mkubwa kwelikweli, bilioni 554 kwa mwaka. Kwa hiyo ukipiga hesabu hapo mwamba anachukua dola milioni 220 za Kimarekani ambayo ni sawa na bilioni 554 za Kitanzania. Kwa hiyo unaweza kaona ni mtu wa pekee sana anaweza akachukua hizo fedha kupitia katika klabu hiyo Al Nassr, lakini pia huenda akawa ni mchezaji pekee ambaye analipwa pesa nyingi sana katika mianja mzima ya soka. Lakini nikumbushe kila story moja hivi, Ronaldo bwana ameonyesha anakuwa na kiwango kikubwa sana akifunga mabao 81 katika mechi 91. Mkataba huu mpya utamweka katika klabu hiyo hadi 2026, lakini uongozi wa Al Nassr umeripotiwa kuwa hamu ya kumbakisha Ronaldo kwa kutambua athari zake kwenye mafanikio ya timu hiyo ya mvuto wa ligi kuu hiyo ya duniani. Kumbuka pia Ronaldo msimu huu akiwa anacheza akiingia dakika ya kwanza, lakini wakati ambao anaenda kupumzika basi kuna baadhi ya mashabiki wanaweza kaondoka, kwa hiyo mvuto wa mechi unakuwa unapungua. Kwa hiyo unaweza kuona Ronaldo ni icon ya watu wengi, mtu akiwa anaingia kucheza basi watu lazima watajaa tu kuweza kumuona Cristiano Ronaldo nini ambacho anakifanya katika swala zima la kabumbu. Lakini mimi kwa leo niweze kuishia hapa kuhusiana na Cristiano Ronaldo. Maybe kesho naweza kukuletea story ya Lionel Messi la Pulga, nini ambacho anakifanya kule Marekani katika klabu yake Inter Miami. Lakini mwenzake Cristiano Ronaldo bwana amegoma kustaafu akiwa na miaka 41, lakini anakwambia anatamani kuweza kucheza tena kombe la dunia linalokuja, lakini pia kucheza huenda ile ndoto yake kuweza kucheza klabu moja na mtoto wake basi inaweza ikatimia. Kwa hiyo kwa Cristiano Ronaldo, japokuwa umri umekuwa mkubwa, lakini uwezo wake bado ni mkubwa. Ukiangalia hata kwenye timu ya taifa anaisaidia timu yake ya taifa kwenye michezo kadhaa, lakini katika klabu ya Al Nassr anaipambania kweli kweli klabu ya Al Nassr kuweza kuchukua ubingwa wa Saudi Pro League, lakini mambo yamekuwa ni magumu kweli kweli, wanakutana na wapinzani ambao wamejipanga. Ukiongelea mtu kama Al Ahly, Al Ittihad msimu huu hapo hatari kweli kweli, akiwa na pointi 40, lakini pia Al Ahly wakiwa na pointi 40, lakini Al Nassr wana pointi 28 pekee. Kwa hiyo unaweza kaona ni gap kubwa sana kutoka 40 mpaka 28. Mambo ni mazito kweli kweli. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitajiri katika klabu ya Al Nassr kuhusiana na wachezaji ambao Ronaldo anahitaji, kwa sababu inasemekana Ronaldo anamhitaji kuweza kumvuta rafiki yake mkubwa ambaye amecheza naye Real Madrid Casemiro kuweza kujiunga na klabu ya Al Nassr kuweza kuongeza nguvu ya kiushindani na kuweza kuchukua ubingwa wa Saudi Pro League maybe msimu ujao au msimu huu.
Kwa hiyo Cristiano Ronaldo anaongeza mkataba ambao ni thamani ya bilioni 554 katika klabu ya Al Nassr. Unaweza kuona ni kitu cha ajabu kweli, mtu mmoja analipwa bilioni 554 kwa mwaka. Kwa hiyo ni kama ni mradi hivi, yani ukipata hata wewe au hata mimi, basi hizi kazi tunaziacha kwa kweli, tunakuwa naanzisha maisha mengine, kwa sababu bilioni 554 hata ukisema uanze kuzitumia leo hii uweze kuzimaliza. Au uongo wa dau zangu? Basi tukutane wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kulike na comment ili kuweza kuiwezesha YouTube channel yetu kuweza kukua, lakini pia kuhabarisha habari zinazojiri katika ndani na nje mpaka Tanzania. Bye bye.